Sasa mimi nilisikia usiku simu ikisema, wakinipigia simu akisema Oliver ameua Shitokane. Nikauliza Oliver alikuwa ameenda kwao, alirudi lini? Nilihusunika. Sasa mi sijui watoto wenye walikuwa hapo ndio walikuwa wakuambie ukweli. Nimefika kwa mtoto yangu, kichwa imepasuka.
Na hata ukimwangalia mwanamke mwenyewe, bibi ya mtu, unaona ameweka vitu kwa masikio ya urembo na kuvaa nguo mfupi. Sasa unaona ameua baba yenyu na nyinyi ndio wenye boma. Na nimesikia wananchi wakisema kuna watoto wawili walikuwa wanasaidia mama kupika hiyo baba ya bila wananchi wanasema. Na mimi najua Isoko atakunyima pesa, wakunyima hata ugali, lakini maneno hawezi kukunyima. Wametupea maneno ya kutosha. Kwa hivyo mimi ningependa kusema hivi, wamama kweli visa imekuwa ikifanyikana ya wamama kuuawa na wanaume na tukaanza kuweka bidii. Sasa leo nashangaa imegeuka tena wamama wameanza kuua wanaume.
Shemeki yangu alipika ndugu yangu akakimbia mpaka akaenda akaishi Mombasa siku nyingi. Na vile aliishi Mombasa akarudi wakati wa matanga, siku ya mama alikufa hapa. Mtoto, wakati mtoto alikufa hapa. Na huyu mwanamke hawaishi vizuri na amani kwa hii nyumba na huyu ndugu yangu. Hata huwa anatoka tu anaenda kwa pombe, akilewa akitoka kule anaanza vita kwa huyu ndugu yangu. Ndugu yangu hana maneno kufuatana na kimila ya Kiluhya. Ni mbaya. Yeye aende kwao. Hatutaki akuwe hapa.
Huyu mwenye amekufa na mkewe huwa na mzozo kila wakati. Hata kurudi kwake hapa, kuna mtoto wake msichana mkubwa ndiye insist ya kwamba mama asiporudi hawezi saidia mzee.
Family members wana suspect kwamba bibi yake walizozana kidogo, akachapa bibi yake na bibi yake akamgeuka na watoto, alafu akamchapa. Hapo ndio aliona ameuawa. Na mimi mwenyewe nimefika kulingana na maongezi ya watu, huyu mwanamke ameua bwana yake. Kwangu mimi ni kusihi tu wanafamilia, mambo ya kuzozana kila wakati ni kuketi na kuelewana. Hakuna suluhu kwa kuuana.